Ni sana Kiswahili ni rahisi. Leo tunaangalia wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha na tutaangalia sifa na umuhimu wa Kiwa. Kiwa ni mvulana wake Daina, yaani ni mtoto wa Daina mwenye miaka 27. Kabla ya kuangalia sifa, ni vizuri nikuelezee uweze kununua nakala hii ya mwongozo wa mapambazuko ya machweo. Ina maswali na majibu na pia ina au imechambua kwa undani hadithi fupi hizi za mapambazuko ya machweo. Kwa hivyo tumia ile nambari pale na utaweza kuletewa nakala mahali ulipo bila malipo ya ziada. Tuingie moja kwa moja katika sifa au tabia za Kiwa, ile hulka yake. Kwanza Kiwa ni mwenye busara au unaweza kusema ni mwenye hekima, kwa sababu anatumia busara kumfahamisha mamake Daina kuwa kilicho muhimu siku hizi ni kutumia akili kuendeleza mbele masuala mbalimbali, mbali si kuwa na unene au ukubwa wa mwili. Ni wakati mamake alikuwa amemwambia kuwa amekonda sana ale. Kiwa pia ni mcheshi, anacheka anapomsikia Daina akimtaja Yona bila kutarajiwa alipokuwa anasema kwamba Neema ana mwili mdogo na akili nzuri. Ni mtambuzi, anatambua kuwa Sara ni jasiri licha ya kuwa anaandamwa na maradhi ya moyo. Na anasema ni mtambuzi kwa sababu alifahamu kuwa Sara ni jasiri kwa sababu alimwona majuzi akitoka kliniki. Pia ni mwenye huzuni, anahuzunika baada ya kufahamishwa na mamake Daina kuwa Sara kwa muda mrefu alisemwa na watu wenye umbea kuwa yeye ni tasa na hawezi akajifungua watoto. Hata hivyo baadaye Mungu anawabariki na mabinti kadhaa. Ni mtambuzi, anatambua kuwa mabinti zake Yona na Sara, yaani hawa ni kina Neema, Salome na Azna, wanawashinda wanaume wengi kwa ufanisi kutokana na kisomo chao. Wote wana elimu ya chuo kikuu. Neema tayari anafanya kazi ya kuajiriwa na anaendesha gari. Na pia tunafahamishwa kuwa Salome alienda kusoma kwa ufadhili. Ni mwenye kujali, anamjali Sara ndipo anamuhimiza mamake aende huko kwake. Na wakati mamake ambaye ni Daina anamwambia anaondoka kwenda huku. Hii ni kwa sababu kijana huyu anafahamu kuwa majirani ni kujaliana na kufaana. Tuingie katika umuhimu wa Kiwa. Kwa hivyo tukiangalia umuhimu huu wa Kiwa, kwanza ametumiwa na mwandishi kuendeleza ploti ya tamthilia hii. Ni kupitia kwake ambapo msuko wa tamthilia unadokezwa na visababishi hivi vinapelekea tamthilia yenyewe kusonga mbele. Kwa mfano katika mazungumzo yao na mamake tunaona kusimangwa kwa Yona na Sara. Yaani tunaona kusimangwa kwa Yona na Sara kwa kuwa hawana watoto. Na kusimangwa huku ndio kulisababisha Yona kuingilia ulevi unaosababisha bugudha pale nyumbani kwake. Kwa mfano anampiga mkewe Pia Kiwa anatumiwa kuonyesha kuwa wazazi wanafaa kuwa na ukuruba mwema na wanao kiasi cha kuingiliana vyema na kubadilishana maoni na mawazo, kwa sababu tunaona kuwa anaingiliana vyema na mamake Daina na wanazungumzia kuhusu kadhia zilizoikumba na zinazokumba familia yake na Yona. Pia ametumiwa kujenga maudhui mbalimbali kama vile nafasi ya vijana katika jamii, uwajibikaji, huruma na maudhui mengine mbalimbali. Pia ni kielelezo cha vijana ambao hawajafanikiwa maishani kutokana na hali ngumu za kiuchumi zinazokumba mataifa ya bara la Afrika. Umaskini unaomkumba unamfanya ashangae kama mamake angeugua leo maradhi sugu kama yale ya moyo yanayomkabili Sara angefanya nini, na hana kipato kinachoweza kumwezesha kugharamia matibabu yake. Pia ni kupitia kwake ambapo tunafahamu mengi kuhusu familia ya Yona, kwa sababu kati ya mazungumzo yake na mamake ndipo tunagundua kuwa Sara alivyokuwa mwenye furaha licha ya kuugua maradhi sugu ya moyo, na jinsi ambavyo familia ya Yona na Sara imekumbwa na matatizo mengi. Pia anatumiwa kujenga wahusika wengine kupitia usimulizi wake, kama vile tunaona wahusika, baadhi ya sifa na tabia za wahusika kama vile Neema, Yona na Sara. Na kukumbusha tu, tafadhali jipe ile nakala ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine na maswali na majibu, na pia utaweza kuelewa hadithi hizi kwa namna sahili kabisa. Imeelezwa kwa namna sahili, kwa hivyo utaelewa moja kwa moja, na hata kila hoja ambayo imetolewa umeambiwa kurasa ambamo imetolewa. Tumia ile nambari na utaweza kuletewa nakala mahali ulipo bila malipo ya ziada. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.